Ile milima yote ile ilikuwa na nini? Ilikuwa na miti. Leo miti iko wapi? Sasa hivi ule mlima ule wa Mbanga hapo, si ndio umebaki peke yake? Na wenyewe nao umebaki kwa sababu tu baada ya kuanzisha zile kata tatu kupanda nini? Kupanda miti. Lakini kila mwaka ile miti ilikuwa inapigwa moto. Huku kulikuwa hakuna joto, uongo. Leo hii joto linaunguruma, ni hatari. Lakini sisi ndo tunakata miti. Twendeni tukapande miti, tuache kufanya uharibifu. Ni kweli serikali itatoa pesa nyingi, lakini sisi tunaharibu vyanzo vya maji. Hayo maji yatatoka wapi? Alafu baadaye mradi ukija, sisi ndo tunakuwa kwanza tena kulalamika, maji, mradi umekuja na hela nyingi, maji hayatoki. Nani ameharibu maji? Sisi wenyewe. Kila mtu kwenye shamba lako, kwenye mpaka wako na jirani yako, panda miti. Tukipanda leo tukaisimamia, na miti ni biashara, au sio? Miti ni biashara. Tutapanda hiyo miti, baadaye tutaiuza, tutaendelea kupanda miti mingine.